Jakababa or 1 hour. Mr. Speaker, kwa mambo ya story ya jana ya Raila Amolo Odinga, usichukulie serious sana. Raila sio mjinga. Oh, Raila anaenda AU na kila mtu anajua. Na saa hii Mr. Speaker, kwa saa hii oh, tunataka pesa. So Sakaja, asante sana kusaidia baba yetu Raila Amolo Odinga juu tunaenda AU. Hiyo ni kitu mzuri unafanya lakini upande wa governor it's okay. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga akisema kitu ni mzuri. Je, mimi Mosi 1 hour ni nani nikatae? Hata niambie Mosi Jakababa 1 hour, kesho asubuhi kwa familia waende maandamano. Asubuhi na mapema nitawatoa tu, sitawauliza. So mimi najua, unajua kuna vitu zingine hata mtu anaweza kuja nayo usinde hii maneno imetoka wapi. Sakaja si mtu wa ODM, Sakaja ni mtu wa UDA, sio ODM, UDA. ODM 2022 yenye ilipita kulikuwa na Azimio. Azimio Jubilee ikatoa gavana ya Nairobi, tukashindwa na UDA. Azimio ikashindwa na UDA. Tim Wanyonyi akasimama akaambiwa ngoja kidogo kidogo, akasikia akaenda independent, rudi Westland. Wacha tuseme ukweli, akasikia. Mimi ningeulizwa Almost Jakababa 1 hour kati ya Sakaja na Tim Wanyonyi, unaweza sema nani apigiwe kura 2027? Mimi kama Mos naweza sema ni Tim Wanyonyi. Number one. Kwa nini naweza sema hivyo? Number one, Tim Wanyonyi ndiye MP mwenye amefanya kazi mzuri kushinda MP yote Kenya mzima. Hiyo ni ya gazeti, mimi naona nasema kitu nimeona. Ya gazeti si ni uongo. Na mimi nasema kitu nimefanya nini, nimeona. Wasema ni kama Karen. Penye nataka kwenda kusimama huko. Inafaa sisi kama watu wa ODM tumpigie asante. Number 2, amefanyia party kazi, party ya ODM, party ya ODM. Sio sisi, party ya ODM. 3, I think kila mtu anajua mwenye timu ako. Tukimpigia hata hao sio tunamdharau, waone pia tunafanya nini, tunaheshimu. Lakini Sakaja, saidia Raila Amolo Odinga, tuende huko, saidia baba kwa njia yoyote. Lakini mimi najua Raila sio mjinga, na kuna vitu vingine hata mtu anaweza kuja nayo ujiulize inaingia na hapo. Kwani wewe ni mjinga? Unawacha pati yako yenye ulichaguliwa nayo, yenye hukuwa unataka, unakuja kusimama nayo. Kwani wewe hapa kwa pati kuna watu, hapa kwa pati hakuna watu, ndio tuletewe tu. Gavana Nairobi 047 ndio number last, na wewe unakuja hapa kusifu gavana, hajakufanya kazi, hajakupea kazi, kumbafu wewe. Unakuja kusifu gavana mbele ya watu na anajua watu wa Jacaranda. Kwa nini hajaisema baadaye Jacaranda kuna watu?
Achukue watu wawili peke yake, aingize afagie hata choo. Useme amechukua watu wetu, hakuna. Unakuja kusema ni Sakaja, Sakaja, kumbafu wewe. Hata mtu ana kazi. Mtu ana kazi. Nani nitapiga mtu ngumi? Nani huyo? Ni nani anauliza? Nani ni nani? Ni nani? Sasa Mr. Speaker, Mkisii. Sawa, member. Please, member.
Asante sana Bwana Spika, mimi nataka tuache kudanganywa hapa. Ukiangalia Nairobi sana sana, ukienda kila mahali Sakaja kuna watu wamepea kazi wa Green County. Mimi nataka huyu ndugu yangu atuambie ni nini mnataka kwa Sakaja, ama huyu mwenye mnataka mlete hapa nini amewapea?
Wewe umesikiza Moshi vile amesema?
Amesema hivi
Ameuliza hapa Jacaranda.
hapa Jacaranda, sikiza, gavana hawezi kuja hapa kutafuta kupea kazi. Mnajua mahali ofisi iko, enda huko mtafute kazi.
Aya. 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 Mimi naongea kama mwana Jacaranda. Naongea kama mwana Jacaranda, tena mwana bunge la wananchi wa Jacaranda. Namba 16. Najua mpaka namba yangu. Namba yangu ya bunge hapa najua. Muulize huyo member wewe namba. Na member. Mr. Speaker, nimeuliza Jacaranda, bunge la wananchi, nani ameandikwa kazi? Hakuna.
Hakuna. Na alikuja hapa akakaa wakati wa kura. Si hapa ndiye alikaa akasema
Hakuna. Angesema by the way, mnanisaidia, wacha nikuje hapo munipe watu watatu. Tungesema ni sawa, jamaa uko sawa. Nani wetu na Jacaranda, nani amechanganya ameandika kazi? Andike watu wetu. Unasupport wewe na akusaidii. Hapa kwa bunge la wananchi Jacaranda, hapa tu kuna bunge FC. Kuna bunge FC.
na kuna jawa.
Ukiangalia nguo zao, mwenye ameleta ni timu nyinyi. Sasa ametupea nini? Kama si 100,000 ya matanga. Ama tungoje tena mwingine akufe ndio alete pesa. Mtu ana kazi, anangoja mtu akufa lete. Andike watu wetu kazi. Hapo watu wamesoma. Na hii ni onyo kwa mheshimiwa yoyote mwenye atakuja hapa Jacaranda. Kabla ukuje hapa, tuambie unakuja Jacaranda, ukitoka hapa unachukua watu wangapi ili utaandika kazi? Sisi wajinga wenye tunakujanga hapa masaa ya sida, hello, na kutumia 2000 ni kumbafu nyinyi. Masaa anakutumia 2000 akupii kazi, ndio kesho rudi tena umuombe, basi nyinyi. Pia watu wetu kazi. Mr. Speaker, seconds 30 naomba. Mr. Speaker, wacha Raila aende yu. Naomba tu.
Tunaomba hata mimi.
Naomba.
Tunataka kudili na waizi.
Na tutaanza na kwetu kwa nyumba yetu.
Kabisa.
Kwa ODM, tutaingia kwa nyumba.
Tupajipange.
Na tuseme, tuambie mtu wa ndogo ya UDA afunge na nje. Tukae ndani.
Kabisa. Kabisa.
Mtu anatoka kwa hiyo nyumba akiwa hai. Achukue pasi.
Hapo, hapo Mos.
Watu si wajinga.
Yes.
Watu si wajinga. ODM ni yetu, tunaipenda.
Kabisa.
Na ni chama yetu. Na tunaongea tu na tusaidiwi. Hata kama mtu hajasoma, hata mwenye miguu kumwambia wewe toa hiyo gari weka pale, hiyo ni masomo, umpafu nyinyi. So wacha kila mtu, hii bado narudia. Leo imebaki siku 4 na tunaona kwenye kitu Mr. Speaker on Wednesday ama Thursday. On Thursday hata sisi watu wa Jacaranda tuko na maombi.
Hapa tu hakuna siku hiyo, hakuna siasa. Tutakuwa na ombi, kila mtu akuje na Bible, na kwa Bible watu wa SDA watafanyiwa checking mzuri. So tuko na maombi hata sisi Jacaranda ya Raila Amolo Odinga, sisi kama wana bunge la wananchi ya Jacaranda, Raila akiwin, mtajua sisi ni wakina nani na mtalipa maombi yetu.
Kabisa. Kabisa.
Raila, maombi yetu raundi bunge la wananchi itafanya kazi na mtalipa.
Watalipa.
Asante sana.